Satan fear fire. So the only thing Satan can make in your life, hey, is to make you cold or a warm so he can operate in your life.
Kitu kimoja ambacho shetani anataka kufanya kwenye maisha yako ni kukufanya wewe uwe baridi au kuwa vuguvugu ili aweze kufanya kazi kwenye maisha yako.
For that reason, God created a hell of fire for Satan.
Kwa sababu hiyo Mungu akatengeneza jehanamu ya moto kwa ajili ya shetani.
Satan is so afraid with what we call fire.
Shetani anaogopa sana kitu kinaitwa moto.
It's until you are on fire you can defeat him.
Ni mpaka utakapokuwa na moto ndio utaweza kumshinda.
Mwambie jirani yako ni mpaka uwe na moto
Tell your neighbor it is until you have fire that is when you can defeat him.
ndio unaweza ukamshinda shetani. Satan is so afraid with what we call fire.
Shetani anaogopa sana kitu kinaitwa moto.
Kwa hiyo Mungu anaposema nitakuwa jua kwako,
When God says he will be a sun to you,
I will make you release a certain degree of fire.
nitakufanya utoe kiwango fulani cha joto, degree fulani cha moto.
Hot. When demons come around you,
Mashetani yanapokuja karibu na wewe yanakimbia kabla hujakemea.
they run before you rebuke.
Yanakimbia.
Yesu alipoenda kwa Wagerasi
Jesus, when he went to the Gerasene,
hakumkemea mtu wa Gerasi,
he did not rebuke the man.
alimuona kutoka mbali, yeye mwenyewe na mapepo yake, na yalikuwa ni majeshi, yakakimbia mahali Yesu alipo,
He saw him from the distance, himself with his demons, and there were a legion. They ran where Jesus is.
yakasujudu, yakasema tuna nini na wewe?
They bowed. They said, what do we have with you?
Manake ni nini? They have feel something.
What does it mean? Kuna kitu yamesikia.
You are shouting fire, fire, fire. You can shout fire to the rest of your life. If you don't carry that heat, you are fake.
Unaweza ukawa unapiga kelele moto, moto, moto. Unaweza ukapiga moto maisha yako yote. Kama hubebi huo moto, wewe ni fake.
Utapiga moto mpaka ukate moto. Ah, jina la Yesu, shetani achie, shetani achie. Akamwambia fire, fire, fire.
Satan release me, Satan release me, fire, fire. Unakufa, you die.
We don't call fire. We must make sure that we know the systems.
Hatuiti moto. Hatuiti moto. Tunahakikisha tunajua mifumo.
We know the system of us to become hot.
Tunajua mifumo ya sisi kuwa wa moto.
Mwambie jirani yako moto hauitwi.
Tell your neighbor, fire is not cold.
Mwambie lazima ujue mifumo ya kiroho
You must know the spiritual systems of having fire in you.
ya kuwa na moto ndani yako. So Mungu anaposema nitakuwa jua kwako,
When God says, I will be a sun to you,
it's an assurance of light.
ni uhakikisho wa kwamba kuna mwanga,
It's an assurance of fire.
ni uhakikisho kwamba kuna moto.
Do you know what again?
Unajua nini tena?
It's an assurance of growth.
Ni uhakikisho wa ukuaji.
Hakuna kitu kinakuwa bila jua.
Nothing grows without the sun.
Wanasayansi walifanya nini?
Scientists, what did they do?
Walichukua mmea wakaupanda kwenye giza, alafu wakafungua kadirisha kwa mbali.
They took a plant, they planted it in the darkness, and they opened a window slightly.
Ule mmea, wewe hujasoma darasa la 4 au nilikuwa mwenyewe?
Have you not studied it in grade 4?
Ule mmea ukaanza kukua, unakuwa ukifata mwanga mahali ulipo.
The plant started growing, growing towards the light where it is.
Mungu anaposema nitakuwa mwanga, nitakuwa jua kwako, maana yake naenda kutoa jua, naenda kutoa mwanga utakaolazimisha ukuaji wako.
The Lord, when he says, I'll be a sun to you, I'm going to release a sun, I'm going to release a light which will force your growth.
You shall grow by fire, by force.
Utakuwa kwa moto na nguvu.
Parabo shataya marakatas. There are people, they are not growing.
Kuna watu hawakui, sio kwa sababu hawaombi,
It's not because they don't pray. They don't have enough light.
hawana mwanga wa kutosha.